Amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni Jumatatu. Ni Jumatatu tarehe 19 mwaka 2025, mwezi wa 5. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au sabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV ambayo inazidi kukupa habari motomoto, habari mbichi mbichi zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo zote ambapo bado usalama unakosekana kama vile Goma na Bukavu, lakini pia habari zingine za duniani kote ambazo zinazidi kujiri duniani kote. Karibu sana, channel yako ni Muteba TV. Endelea tu kusabone, utakuwa unapata habari zaidi. Leo tutakwenda kuangalia habari vita ambazo zinazoendelea maeneo za Lubero na maeneo kwenye vijiji mbalimbali kama vile Buleusa ambapo mapambano makali bado yanaendelea kati ya M23 na WAZALENDO. Lakini pia tutakwenda kukamata habari zingine ambazo tunazo ambazo zinapatikana maeneo za Walungu, kile ambacho kinachoendelea Walungu na pale ambapo General mmoja ameweza kupigwa masasi na FARDC maeneo yale na kuweza kufariki siku ya juzi kabisa. Tutakwenda kuchakanua habari hizi kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Lakini pia tutakwenda kuangalia habari zingine ambazo zinazopatikana maeneo za Nyangezi, maeneo za Walungu, maeneo za Kamanyola, lakini pia na maeneo za Bukavu na Goma na kila ambacho kinachoendelea. Na habari zingine za Goma ni pale ambapo waasi wa M23 waliweza kukusanya makanisa mengi tangu Jumapili. Jumapili waliambia watu wasiingie kanisani. Jumapili waliambia watu wasiingie kanisani, waliweza kukusanya viongozi wa makanisa pamoja na washiriki wengi sana kwenye uwanja ambao unapatikana maeneo yale, maeneo za Goma, na kuweza kuambia yafuatayo. Tutakuja kuambia kile ambacho kinachoendelea maeneo zote. Channel yako ni Muteba TV. Endelea kusabone tu, endelea kusabone kwa sababu channel ambayo inakupaga au TV ambayo inakupaga habari. Ukitaka kupata habari zote zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa maeneo za vita na maeneo za usalama ambapo kunakosekana, bonyeza tu hapo channel ya Muteba TV, andika tu Muteba TV. Channel hii itajitokezea pale na usabone habari zote za Nord Kivu na Sud Kivu na Est kwa ujumla na Kongo mzima kwa ujumla na duniani kwa ujumla. Lakini pia tuweze kuwasalimu watu wote wanaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia Burundi, Tanzania, Kenya, Rwanda, Uganda, pamoja pia na Kongo mzima, Afrika ya Kusini au Afrika du Sud na maeneo mengine za Ulaya kama vile Marekani, Kanada, Australia na pamoja na Uingereza, Ufaransa, Ulaya kote mnatupata. Lakini pia kama pia una wiwa wa kusaidia pia WAZALENDO, tuna namba hapo za simu. WAZALENDO wanahitaji chochote kile kinachohitajika kwenye uwanja wa vita, support WAZALENDO kama wewe mzalendo. Ya inaweza ikapendeza zaidi. Namba hizo hapo unaweza kutupigia ukasema andika tu nina mchango wa WAZALENDO kwenye namba za WhatsApp. Pia tutakujibu na tutakupa utaratibu wa kufikisha msaada wako kwa kuangalia hali halisi ya WAZALENDO kwenye uwanja wa vita. Channel ni Muteba TV. Karibu sana, tunaanza habari zetu ambazo zinazopatikana maeneo za Lubero, kile ambacho kinachoendelea kwenye maeneo za Lubero, lakini pia tutakuja kurejea kwenye habari zetu zingine. Mimi mtangazaji wako wa siku ya leo naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Maoni, watu wameweza kuandika maoni mengi, lakini tutakuja kuyajibu baadaye, lakini kwa sasa ngoja tukupe kwanza mbichi mbichi ya siku ya leo. Lubero, mapambano makali yanazidi kuripotiwa kati ya WAZALENDO ambao wanazidi kuongozwa na viongozi mbalimbali, majenerali au majenero wakubwa sana wa kijeshi ambao ni wa WAZALENDO, ambao wanazidi kutetea na kutaka kukamata maeneo zote za Lubero, kwa sababu wanafanya operation zao maeneo zote za misitu, maeneo za vijiji mbalimbali. Tuliwatangazia kwamba wiki ambayo iliisha mapambano makali yaliweza kuendelea maeneo mengi sana kule Lubero, lakini leo mapambano yanazidi kuripotiwa maeneo kama vile Buleusa. Maeneo za Buleusa ambako inapatikana maeneo za kule Lubero, kwa sababu WAZALENDO walifukuza M23 maeneo za Lubero, waliwafukuza kabisa, walipiga sio Lubero yote, mbali ni kwenye vijiji mbalimbali, waliweza kuwatoa na wakakimbilia maeneo za Buleusa. Maeneo hayo waliokimbia kule ni M23, walitoka maeneo za Lubero kukimbia kabisa na kwenda maeneo za Buleusa pale ambapo mapambano bado yanaendelea. Buleusa ni mji mkubwa sana, ni mji mkubwa ambao unapatikana maeneo huko, ni kwenye kama karibuni mipaka ya Walikale pamoja na maeneo hayo.
Ya Lubero huko. Kwa hiyo mapambano haya yameweza kuripotiwa na kuendelea vibaya mno, huku WAZALENDO wakizidi kuchukua miji. Tuliwaambia wiki jana ya kwamba kwa WAZALENDO wanazidi kuchukua miji mikubwa sana kwenye maeneo yale, operation zao wanazidi ziko ndani ya mji wa Lubero na kila ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo mapambano haya ni makali sana, na tunavyoongea na nyinyi hapa, vita hii imejiri au iko ndani kabisa ya mji wa Buleusa. Ni mji mkubwa sana, yuko kwenye mipaka kama nilivyowaambia, ambapo tayari WAZALENDO wapo ndani tena ya ule mji wa Buleusa. Mji huu wa Buleusa ni mji ambao ni mkubwa, unategemewa pia maeneo yale. WAZALENDO tayari wameshaingia tena, na huku M23 wameanza tena kukimbia kwenye mji huo wa Buleusa, lakini wote bado wanamiliki, wako mle ndani, lakini WAZALENDO ni wachache sana ambao wameamua kubaki maeneo yale ili waweze kusikiliza moto wa WAZALENDO ambao unazidi kuendelea. Kwa WAZALENDO wanahitaji sana kukamata miji mingi sana au village pamoja na ni mavillage ambazo zina au vijiji ambavyo vinavyopatikana maeneo hayo. Kwa hiyo wanazidi kudhibiti. Kwa nini WAZALENDO ambao wanapatikana maeneo yale wanatumika kazi vizuri sana, hawana vizuizi? Ni kwa sababu wanajitolea na wanahitaji. Unajua Lubero pale sio mbali sana na Goma, sio mbali sana na Masisi, sio mbali sana kabisa na Sake. Kwa hiyo ni maeneo ambapo ni yale yalikuwa wakizidi kuendelea na vita wanazidi kusogelea mji wa Goma. Wanazidi kusogelea mji wa Goma kwa sababu watu wengi wanasema WAZALENDO waje, WAZALENDO waje. Ujue kwamba hivyo wanazidi kusukumwa, wanazidi kuja na kufanya kazi, wanazidi kusogea kabisa. Naam, wanazidi kusogelea maeneo za Goma kabisa. Ya, wanazidi kusogelea kwa sababu unapoangalia vita hii inavyoendelea, sio mbali sana na Goma, sio mbali sana na Goma na wanavyozidi kuchukua. Naam, kwa hiyo kifupi ni kwamba WAZALENDO wanafanya kazi nzuri ambao wanapatikana maeneo za Lubero na maeneo mengi sana. Operation zao ni nzuri sana zinazoendelea, na M23 pande zile wanazidi kukimbia. Wanazidi kukimbia, ni kwamba wanazidi kukimbia, sio kama wanakimbia wakitaka, wanakimbia kwa kipigo kichapo kikale ambacho wanazidi kukipata kwenye uwanja wa vita, kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia karibu sana kwenye taarifa zetu tunazoendelea nazo katika siku ya leo. Tunakimbilia kabisa maeneo za Walungu, kile ambacho kinachoendelea maeneo za Walungu kwenye vijiji vingi sana ambavyo vinaongozwa maeneo yale na General ambaye anapatikana maeneo yale, anaofanya operation zake wakiungana na General ambaye ni Simba wa Kutu ambaye iko mazingira hayo ambako wanafanya kazi na mageneral wengine. Lakini kuna taarifa ambayo tumeweza kuzipata hapa ya kwamba vikosi vya General Mahesha waliweza kushambuliwa. Kuna baadhi ya watu ambao wako maeneo yale waliweza kushambuliwa, yani FARDC ambao wako maeneo yale hawataki WAZALENDO wafanye kazi, na ndio maana tuliwaambia mapema kwamba hawa FARDC, kumbuka wengi sana walikuwa maeneo za Bukavu, ikabidi wahamie maeneo za Walungu na walikimbilia kimbilia huko. Sasa wale wahasi ambao walihusisha miji mikubwa kama vile Bukavu waliweza kukimbilia huko. Kwa hiyo wanakwenda kuchunga kufungia WAZALENDO. Kama sasa hivi unaona WAZALENDO wana M23 wameshindwa kuvuka, ni kwa sababu ya WAZALENDO ambao wako pale wamefunga mpaka sasa. FARDC hawafanyi kazi yoyote, ambao wanapatikana maeneo ni kuwazuia tu, lakini waliweza kuvamia general mmoja na kumpiga masasi, na mpaka sasa hawaelewani kati ya WAZALENDO pamoja na FARDC ambao wanapatikana ngambo zile ambako wanafungia adui. FARDC ambao wanakaa maeneo huko kwenye wilaya ya Walungu wanahitaji sana kabisa kufanya kutaka M23 wapite na wasonge mbele. Kwa hiyo hiyo barabara ambayo inaendelea mbele kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipendezi. Jenerali huyo aliweza kufariki kwa kupigwa masasi na FARDC ambao wako ngambo zile za Walungu. Hali hii haipendezi kabisa. Hali hii haipendezi kabisa kwenye uwanja wa vita. Wakati kwa nini FARDC wanaokaa maeneo zile wanaanza kuchukia WAZALENDO? Na ndio maana tunawaambia hao, wanawaambia kwamba nyinyi ambao ni FARDC ambao mnapatikana maeneo yale, kwamba nyinyi wote ni M23, kwa sababu kama mzalendo kama sasa hivi M23 hajapita kuendelea mbali au kwenda huko kwenye mikoa mingine, ni kwa sababu ya WAZALENDO ambao wanazidi kufunga maeneo yale. Sasa unapomchukia mtu ambaye tayari yeye amezuia Kwa sababu ukiangalia M23 walikuwa na kasi mbaya sana wakati walikamata Goma, Bukavu, walikuwa na kasi mbaya ya kusonga mbele kabisa na walikuwa wanahitaji waende kabisa, lakini mpaka sasa wamesimama. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hivi wamesimama kabisa, hawasongi mbele kwa sababu ya WAZALENDO, sio kwa sababu ya FARDC, hapana, kwa sababu ya WAZALENDO. Kwa hiyo na ndio maana sasa kwa sasa hivi wanasema hivi, lazima wapige. Lazima wapige, kama ni kugombana ni kugombana. Naam, ndivyo wanavyozidi kusema kwa sema kwamba lazima watapambana sasa hivi watapigana tu na FARDC ambao wanazidi kuwazuia, kwa sababu wakizubaa watazidi kuwaua mmoja mmoja, kwa sababu vijana au wanajeshi au mageneral wakizidi kupigwa namna ile na kuuawa na FARDC sio vizuri. Natakiwa tena WAZALENDO wafanye kazi hiyo. Operation kwa sasa imeanza rasmi kabisa ya kupiga kabisa adui. Naam, ya kupiga adui ambaye adui yoyote anayeonekana mbele atakuwa ni adui. Hata FARDC ni kuwapiga kabisa pamoja na kuwachanga na hawa wa jamaa wa M23, kwa sababu haiwezekani WAZALENDO wafanye kazi ngumu ya kupambana na M23 na FARDC waanze kuwachukia. Kuanzia sasa ni kwamba, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, FARDC wanaopatikana maeneo za Walungu ni watretre. Na tunarudilia, ni waasi, wanataka wauzishe maeneo mengine ambayo yamebaki ili hawa M23 wasonge mbele. Kwa hiyo kazi ya WAZALENDO ni kuanza kuwatandika na kuwapiga, kwa sababu wanaonekana hawafanyi kazi nzuri kabisa maeneo. Lakini tunachana habari hizo zinazopatikana maeneo za Walungu, tunakimbilia maeneo za Goma. Kila ambacho Naam, tunakimbilia maeneo za Goma, kila ambacho kilichojiri na kila ambacho kilichoendelea Dimanche ni kwamba makanisa hawakuingia kanisani. Makanisa hayakusali Jumapili iliyopita, na kama walisali ni baadhi ya wengine, wote walikusanywa kwenye uwanja wa mpira na M23. Viongozi wote ambao wanapatikana maeneo za Goma, wengine walipatikana, yani walikusanywa na M23. Ibada yote ilifanyika fasi moja kwenye uwanja wa mpira, kila ambacho kiliendelea maeneo za Goma. Lakini comment zimeweza kutoka kuwa nyingi sana. Kwa nini M23 waite makanisa, waite viongozi wa makanisa, watu wote waende kwenye uwanja? Lengo ni nini? Lengo, msifikiri ni wanawapenda sana, na msifikiri kwamba wanataka waone hao na wenyewe wameokoka. M23 hawezi wakaokoka. M23 hawezi wakaokoka, sababu hawezi wakaokokea kwenye nchi ya watu ambayo wewe unaikalia mali ya watu, unaua kila siku, unabaka kila siku. M23 unafanya vya ajabu, afu unakwenda kukusanya watakatifu wa makanisa kwenda kuikaa, wewe ndio uanze kuongea mbele yao, kitu ambacho comment nyingi zimeweza kuja kama channel ya Muteba TV kwenye uchambuzi wetu ambao kama mnavyotujua tunachambua na tunaangalia kile ambacho kinachoendelea mazingira zote za uwanja wa vita, kwa sababu wewe ni muuaji kabisa. M23 hauwezi kukusanya watu kama hao maeneo hayo. Kwa hiyo lengo la kukusanya watu hawa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni kwamba wanataka uangalie vijana, wanataka waangalie watu wazima wazima ambao wanapatikana hapo, ambao wapo maeneo za Goma, na ndio wanataka wateke watu, leteni watu wote mje hapa, kusingie wakusali, yoyote asingie mkanisa, na atakayefungua kanisa ataona cha ajabu. Hayo ndio matangazo yaliyoenda kwa makanisa. Lengo ni kupeleka tu watu, na venye waliongea kule hakuna hata msaada wowote, ni kutaka tu bagarson, kutaka vijana ili wajiunge na M23 na kutaka kufanya kama vile ni wazuri, wasogeze watu karibu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, watu wengi sana wameweza kucomment habari hizo kwa namna hiyo. Kama channel ya Muteba TV tunavyozidi kukupa habari ni kwamba M23 hawana hata lengo nzuri na kanisa yoyote. Lengo lao tu ni kukusanya vijana, kukusanya watu ili waangalie kwenye kanisa hili huyu kiongozi anaongoza nini. Yaani wanataka wa intimidate kila mtu azidi kufata njia zote za M23, iwe makanisa iwe nini. Kwa hiyo ndio kile ambacho kilichoendelea. Watu ndugu zanguni hawakusali na hawakuingia makanisani kwenye makanisa zao Jumapili ile ambayo imetoka kuisha hii. Kama kuna wengine waliingia hawajawaona, ila wengi hakuna, na ndio maana watu wengi sana waliweza kukomenti habari kama hizo. Lakini tunaachana na hizo habari za pale Goma, na usalama unazidi kukosekana tu, watu ni wanazidi kufa kila siku. Na tukiingia Bukavu na penyewe ni hivyo hivyo, watu ni hali ni mbaya, hali ni mbaya sana maeneo za Bukavu. Ni mbaya kivipi? Pesa hakuna, watu wanaiba, na ukiiba wanakukamata wewe ni Adhabu yako ni kifo. Kila kitu ambacho kinachoendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini magari ambayo yalitoka kwenda Walungu, ndugu msikilizaji, magari matano za M23 zimeweza tena kupigwa na WAZALENDO na kuzichoma zote tena. Nafikiri habari hiyo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo habari ni kweli kabisa inayoendelea. Na M23, ndugu msikilizaji, wameisha. M23 wameisha kwa sababu nguvu walizokuja nazo sio hivyo. Ingekuwa kwamba M23 hawasapotiwi, hata hawatoi, wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu kupitia FARDC na wakuu wao, ingekuwa sasa hivi mambo yameshageuka kwenye uwanja wa vita, kwa sababu WAZALENDO wapo nguvu. Kumbuka walikuwa maeneo mengi sana. Kwa maeneo za Nyangezi ni kwamba Nyangezi bado sasa hivi zile gari zimeweza kudunguliwa zote, hakuna tena, na WAZALENDO wanazidi kufanya kazi nzuri. Lakini maeneo za Walikale, kile ambacho kinachoendelea kule Walikale ni kwamba kumetulia kule Walikale kote kumetulia, hakuna kinachoendelea. Ni kwamba WAZALENDO wapo wamefunga miji yao vizuri, hakuna tatizo. Lakini tukiingia sasa maeneo mengine za Kamanyola, sasa maeneo ambapo ndipo kitovu cha vita, pale ndipo kulipokuwa kitovu cha vita ambapo kila mmoja anataka kusikia kila ambacho kinachoendelea. Ni kwamba M23 hawajaenda fasi yoyote, bado wamezuiliwa na WAZALENDO. Nafikiri huwa tunakwambiaga kila kinachoendelea maeneo zote za vita, kwa sababu ukiangalia Katogota pamoja na Kamanyola, pale ndo kitovu cha vita ambapo vita ipo. Pale ndo vita ilipo. Lakini pia ukiangalia maeneo za Walungu kule kule kote ni kwamba WAZALENDO wamefunga. Tunaposema wamefunga maana yake hakuna njia. M23 wamejaribu sana kupasua pale kwa sababu waliingiza nguvu kubwa sana maeneo za Kamanyola, waliingiza wanajeshi wengi sana wa M23. Nyinyi wenyewe mnajua, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, nafikiri unajua na unaelewa kile ambacho tunachoongea, kwa sababu wanajeshi walikuja wengi sana Bukavu, wakatumwa huko Walungu, wakatumwa huko Kamanyola, wakatumwa huko sijui wapi, wote wameisha, kwa sababu kama wameshindwa kuendelea na vita manake hawapo tena. Hawapo tena. Kwa hiyo kila ambacho kinachoendelea kwamba vita pande zote zimesimama, hakuna kinachoendelea maeneo zile, bali tu wanatafuta rushwa na wanatafuta waonge hela. Sasa wataongaje? WAZALENDO hawachukui hela, hawachukui rushwa jamani, hawachukui rushwa. Wao wanasimamia, wanapambana tu na raia zao tu, raia wanasupport, na ndio maana kama una support yako, support WAZALENDO kupitia channel yako bora ya Muteba TV, namba hizo piga, tuambie ni na mchango. Kwa hiyo WAZALENDO wanasimama kwa sababu ya jamii, kwa sababu ni watu ambao wanapigania nchi kabisa na wananchi hawezi wakawacha. Kwa hiyo na mchango wako wote changia hapo, tupigie kwenye WhatsApp tuambie nina mchango. Usiandike vya mingi, andika tu nina mchango wa WAZALENDO. Pia na sisi tutakujibia na tutakupa ratiba nzima ya kufanya hivyo. Channel yako ni Muteba TV na mtangazaji wa leo ni Muteba. Maeneo za Uvira, kile ambacho kinachoendelea ni kwamba wanazidi maeneo za Uvira ni kwamba WAZALENDO wanazidi kufanya msago na wanazidi kukamata tu M23 ambao wako walikuwa wamechungwa na wandugu zao kwenye manyumba. Yani ni kuangalia, fanyeni WAZALENDO, fanyeni msago au kontrole kila nyumba, kwa sababu nyumba fanyeni, yani kila nyumba andika mtu ambaye yupo, anayeishi, andika jina. Na ukiona mtu anayeitwa ni M23, M23 mnawajua vizuri sana. Wale wote Watusi Wanyarwanda wote ambao wako pale ni M23. Kwa hiyo msiamini hata mtu mmoja maeneo zile za Uvira. Kubaki Wakongomani tu, kubaki Wakongomani tu ndo wanapaswa kubaki pale. Kama watu wanasema ni hivi na hivi, M23 waisha kamatwa pale na wanazidi kukamatwa. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, tukutane tena kwenye habari zingine zinazofuata. Chao.